Kuna watoto mbona mmeketi? Mnasema Sunday school imeshika na mmeketi. Imeshika. Tayari. Moja, mbili, mbili na nusu, mbili na nusu, tatu. Wapi shangwe na vigelegele? Nigeria, wapi makofi ya Nigeria?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa pumzi na afya, ameniwezesha nimeweza kufika hapa mbele yenu na kwa kunipa nafasi hii ili nije nisambaze neno la Mungu. Leo ningependa niwahubirie kichwa chetu cha leo ni jinsi ya kutembea katika uwepo wa Mungu. Ningependa nipate mtu anifafanulie kuhusu uwepo ni nini. Uwepo. Mama Stella, unaweza kunifafanulia uwepo ni nini?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kutembea na uwepo wa Mungu ni kutembea na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatembea neno likiwa ndani yako, popote unapoingia unakuwa na uwepo wa Bwana. Ubarikiwe.
Apigeni makofi. Kulingana na mimi, uwepo ni kutembea na kuishi katika maisha mtakatifu kama vile Mama Stella alivyosema. Kutembea katika uwepo wa Mungu ni kuishi katika amani, furaha na uhuru. Pia ukitaka kuishi katika maisha ya furaha, amani na uhuru, lazima pia utafute Mungu pia. Uende kanisani, uhubiri, uimbe, ukiambiwa ufanye hivi ufanye. Sio unaambiwa kwa prayer partners hubiri au hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nisomee kitabu cha Mathayo 11 mlango wa 11 mstari wa 28.
Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Hapa neno la Mungu linatuambia njooni nyinyi mliolemewa na mizigo. Hapa ukitaka kuishi katika maisha ya uwepo wa Mungu, usibebe mizigo mizito peke yako, ya mawazo, ya dhambi, ya uovu. Njoo hapa, hapa sitakuombea. Kama ulifanya dhambi, nenda upige magoti, umuombe Bwana kusamehe dhambi zako na makosa yako. Na mkitumaini Mungu pia, msiweze kubeba mizigo yenu yote peke yenu, mpe Bwana naye Bwana atapumzisha. Na pia tutafute nira za Mungu. Nira za Mungu kutusaidie katika maisha yetu, na pia Mungu ataweza kutuongoza yawe laini. Nisomee Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7.
Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Ningependa nipate mtu anifafanulie kuhusu fedha. Fadhaa. Mama Pasta.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesema kuhusu nini? Eh? Bethel. Amen. Hiyo ni kama yani kuwa katika mambo ambayo unaona kama ujiesi,
Ama kuwa katika mambo ambayo unaona ni magumu kwako. Amen. Amen. Tusitembee na fedha, tupate tukuachia Mungu ili yeye apate kufanya nini? Kupumzisha. Amen.
Pigeni makofi. Na kulingana na hili fadhaa ni aibu. Aibu. Mungu katika maisha yetu, Mungu anaweza kutuondolea aibu katika maisha yetu, anaweza kutuondolea shida mbalimbali tunazopitia. Pia Mungu atatuondolea kilicho kizito katika maisha yetu. Wewe bora umwamini naye Mungu ataenda kukuongoza. Na pia ukitaka pia Mungu akusaidie pia wewe mpe kinachokusumbua katika maisha yako. Wewe nenda kwa Bwana naye Bwana ataenda kukupumzisha. Kumbuka Mungu anaweza kila kitu chochote katika maisha yako. Iwe ni biashara yako inaanguka, iwe ni mambo yoyote yanayoanguka katika maisha yako, naye Mungu ataenda kukusaidia. Nisomee kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
Hapa neno la Mungu linatuambia neno lake
Ni taa ya miguu yangu.
ni taa ya miguu yangu. Hapa neno la Mungu linasema, ondoeni giza na mawazo mazito ndani yenu. Mkiondoa pia Bwana ataenda kuwabadilisha katika maisha yenu. Unapoenda kukanyaga pahali, utaona giza, utaona nuru katika maisha yako. Iwe biasharani, iwe wapi, iwe wapi, hautaona kushindwa, bali utaona kuendelea. Tusomee kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23.
Mithali 4 mstari wa 23 inasema, zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Hapa neno la Mungu linatuambia tulinde nyoyo zetu, na tukilinda nyoyo zetu, hiyo nyoyo zetu tunalindaje? Hapa tusifanye maovu, hapa tusifanye vitu na vinavyompendezi Mungu, naye Mungu ataenda kutuongoza katika biashara yako, ndoa yako, mahali popote unapoenda, Mungu naye ataenda kutuongoza. Na pia ukitaka pia Mungu aende akakuongoze, hapa usome andiko moja kwa siku, pia Mungu ataenda kukubariki. Na muwe watu wa kutafakari neno la Mungu kila siku, na tuwe watu wa kukamilisha ahadi za Mungu. Si kwamba ulimwahidi Mungu utatoa hichi na unatoa kidogo, kama katika stori ya Safira na Safira, hao walimwahidi Mungu kwamba atatoa chote, lakini wakatoa kidogo. Pia wewe usiwe kama hao, uende pia ukatoe kenye uliahidi Mungu, na mioyo zetu zitapata amani, tutapata furaha katika maisha yetu. Na hilo ni neno letu la leo.
Wow. Sunday school.